Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Tafute Barnaba vizuri hapo, umpate Barnaba na mke wake. Barnaba awe katikati na kama hivi. Sogea tena. Sogeza tena. Barnaba asogee huku. Barnaba asogee huku. Sorry, naomba niweke
Kina kaka tunakuomba, jukumu letu ni kutokea tu.
Okay.
Kuwaunga mkono.
Nataka nisikie take yako kwenye hili. Kuandaa album imekuwa ni kazi kubwa sana hasa kwenye kupush album. Na najua album yako wewe LSD ilifanya vizuri sana kwenye namna ambavyo ulipromote na namna ilivyopokelewa pia. Jay Melody naye anaachia album yake Therapy. Unaionaje hasa kwa upande wako?
Nilishasema mimi mwanzo album nzuri sana katika mwaka huu tangu umeanza. Sidhani kama kuna album bora kama Jay Melody, sidhani. Kwa mimi sidhani. Kama kuna zingine zimetoka toka basi nazo ni nzuri, lakini mimi tangu kusikiza album nadhani one of the best, one of the monk album ni album ya Jay Melody. Lakini pia he's a newcomer, unajua ni msanii mpya na for the first time album yake na hit song nyingi, na ndani ya album kuna hit songs zisizopungua 8 au I mean 5 au 4 na zote zishakuwa number 1 hit songs. Kwa hiyo unakuja kugundua huyu mtu namna gani anafanya kazi, lakini pia najua changamoto ya album namna ilivyo. Kwa nikiona mtu yote, sio Jay Melody tu, msanii yote tu. Wasanii wengi wamerelease album juzi juzi. Harmonize pia naye amefanya album nzuri sana. Jay Melody amefanya album yake nzuri sana. Kuna wengine sikumbuki ni nani kama naye ametoa album mwingine hapa mwaka huu. Lakini juzi pia nimeona Zuchu.
Young Lunya pia.
Young Lunya pia album yake kali sana.
Yeah.
Kwa hiyo naelewa changamoto za album na hard time. Nikiona mtu amerelease album naheshimu sana kwa sababu najua hizo hard time zake ambazo zipo hapo.
Hapo kwenye changamoto hapo ndo kuna maswali mengi sana.
Yeah.
Album yako wakati inatoka uliwashirikisha wasanii wengi sana. Juzi nilikuwa nazungumza na Jay Melody akaniambia nilitaka kuwashirikisha wengi lakini wakawa wanamkatalia na nini.
Wakamkatalia.
Hiyo changamoto nikaikumbuka ile ya kwako ile ulimweka mdogo wako Marioo na nini. Baadaye ikaja kwa kusema kwamba it yenyewe kwenye album ni ngoma ambayo nimemshirikisha mimi na nimeiandika mimi. Ile wakati unasikia ile maneno kwa kweli kinakuja kitu gani hasa? Ulijuta kwa nini nimeweka kwenye album yangu?
Hapana, sijai kujuta. Afu hivyo vitu nishamaliza kuvizungumzia. Wadogo zangu ameteleza tu, aliteleza. Ameteleza tu. Na unajua maji akizidi unga unakuwa uji, kwa hiyo ameteleza tu. Na we are good, by the way we are good. Na hii game ni kama pilau, linahitaji iliki, abdalasini, sometimes inahitaji kuchangamka.
Sure.
Kwa hiyo naamini aliteleza, lakini pia yawezekana mlengo wake kuwa mimi, na hata kama ni mimi ninaamini it's okay. Kila mtu ana uhuru wa kufikiria kwenye anachojisikia. Na huenda yeye ameona kwenye we, unajua you need to feel proud of yourself sometimes. Maybe alifika kwenye level ambayo aliona kwamba I'm the monk, I'm the king of the jungle. Kwa hiyo it's okay. Unatakiwa, unaruhusiwa kujidai, unaruhusiwa kujigamba, unaruhusiwa kujikubali.
Okay.
Na he is fine, he is okay. Kwa naamini mengine kama ni watu waliona tofauti aliteleza. And I'm okay.
Rais Mwinyi aliwahi kusema kwamba Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu hasa kwenye michezo. Baadaye ile kauli alikuja akaibadilisha akasema mambo ni mazuri sasa hivi. Wewe kuna siku ulisema kwamba hii tu au tuzo ya album bora namkabidhi Marioo, na Marioo akasema tena inabidi aifuate tuzo. Hiyo kauli bado naona ishikilia ama naona badilika kama Mwinyi alivyosema.
Hapana, ndio maana kwamba mimi ni kaka yao.
Yeah.
Nimenunua peremende dukani, si ndio?
Yeah.
Mdogo wangu namuona anatambaa te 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 te, namvisha nepi, si ndio?
Yep.
Ana kaka nataka nataka. We kama kaka unampatia nini?
Hivyo hivyo.
Unampatia pere?
Peremende.
Nimempa peremende mtoto.
Kwa tuzo ID?
Mtoto eh?
Tuzo ID.
Ah, sasa mambo alishapita. We don't need to
By the way, Barnaba, hongera sana Mopao. Naona umependeza sana na shemeji. Mimi nilitaka niwe negative kidogo, nihamie kwa upande wa shemeji, nipate mawili kutoka kwake. Shemeji, hongera sana kwanza. Natamani kujua ni jinsi gani unapokea negative comment pindi unapojinadi kuhusu mume wako mitandaoni, kwa sababu mara kwa mara umekuwa ukijinadi kwamba Barnaba ni mume wako, hawezi kutoka, hawezi kwenda popote, kwako achomoki na ndoa haiwezi kufa. Lakini tumekuwa tukiona comment mbalimbali za watu wengine, maybe wengine wanafikia hadi hatua wanakutukana na nini, zile vitu huwa zinakukata namna gani?
Hazinikati. Hazinikati, najua huo ni wivu tu. Kila msichana anatamani kupata nafasi kama ya kwangu.
Na vipi kazi ya kaka, kuna wakati najia ugumu hadi tunasikia anaogopa kurudi nyumbani. Sasa hivi umeelewa kwamba yupo kikazi zaidi, kwamba hata tukiona anaandaa album au ngoma video na msanii mwingine wa kike kinamna ile haitokuwa na changamoto, au bado msimamo wako uko pale pale kwamba usimshike sana?
Msimamo uko pale uko pale pale.
Laya.
Barnaba, wewe ni kati ya
Barnaba ana kitu gani special tofauti na wanaume wengine ambacho tukifahamu sisi?
Sasa huyu naona anataka kuingilia mambo ya ndoa.
Anakea sana.
Asanteni.
Anakea sana.
Tunashukuru.
Barnaba ni kati ya wasanii ambao umekuwa pamoja, ni msanii ambaye Jay Melody mlikuwa wote THT na sasa hivi ndo msanii ambaye kidogo ambaye anasikilizwa sana.
Anakea sana ehe.
Kwa wewe kuna baadhi ya anasikilizwa sana.
Sio sasa hivi anasikilizwa sana. Nyosha, rekebisha kauli.
Kuna baadhi ya ngoma ambazo labda kashaye kukuandikia au we kuna ngoma ambazo ushaye kumwandikia Jay Melody kwenye albamu yake?
Mimi si ya kuandikiwa nyimbo na mtu yote. Sijai. Tangu nimeanza muziki mimi naandikia watu. Na hata Jay ingetokea angeniandikia pia, bado sio kitu kibaya. Lakini usahau Jay mimi nimempokea. Ni wadogo zangu ambao wamesoma kwenye darasa langu mimi. Jay Melody, Amadai, Ruby, Nandi, walikuwa wengi wengi sana, wengine Benson, kwa wale Net Music wote walikuwa ni class moja, na mimi ndo nilikuwa headmaster na Mwasiti ambao tulipokea kijiti cha walimu wengine tukawa tunafundisha. Kwa hiyo ni wadogo zetu ambao tumewajua kutoka pale. Pia Jay amekuja, amepita iTable, ameishi pale, amekaa pale kipindi anatafuta harakati zake za kujitafuta. Kwa hiyo kama kaka nafurahi kumuona leo, naona hatua zake za mafanikio. Wasanii wazuri wanafaa vizuri sasa hivi, Jay huwezi kumwacha. Wasanii wanaotengeneza revenue na royalties kubwa sana, Jay huwezi kumwacha. Talk of the number on digital platforms, ana namba nyingi sana. Lakini pia ni msanii anafanya kazi vizuri Afrika Mashariki na East Africa. Anapendwa na anasikizwa sana. Kwa hiyo that's why we are here.
Okay, unajisikiaje kwanza kwa baada ya kuna ngoma ambayo alifanya na Diamond Platnumz ambaye aliyeko mle na pia na Diamond Platnumz, kwa wewe baada ya kuona Jay Melody yupo na Diamond Platnumz kwenye ngoma pamoja, kwanza wewe ulijisikiaje?
Mimi Diamond ni mshikaji wangu, rafiki yangu, mwanangu, Jay ni mdogo wangu. Na watu wote wananiheshimu kwa namna yao na mimi nawaheshimu kwa nafasi yao. Kwa hiyo hamna mtu ambaye nimekumdharau. Na sio tu Jay, hata msanii yote anayetoka leo hapa ukija mimi kuleta nitamheshimu. Kwa hiyo ukiona Jay amefanya kazi na Diamond, hiyo ndio kitu tunataka. Kesho Jay kafanya kazi na Barnaba, ndio kitu tunataka. Kesho tuone msanii gani ni mpya kabisa sasa hivi ndio anatoka, nikumbushe, nisaidie. Tuseme mpya kabisa anatoka. Yaani sio tu Jay, Ronboy. Natamani kumuona Ronboy anafanya kazi na mtu kama Diamond. Kwa hiyo ifike hivyo, namna pekee ya kuwasaidia wadogo zetu ni sisi kuwapa platform, kuwapa room ya wao kuhisi kama tuko sawa. Hiyo inawapa motivate ya kwamba wanachokifanya ni sawa, lakini pia tunachonga bridge.
Barnaba, ukizana kwenye ile umetotea kapo ya Mbosso pamoja na Yammi.
Mopao, Mopao.
Hebu zungumzia kwanza hiyo.
Ah, Mopao, Mopao.
Watu pamoja wana
La mwisho, ili hapo la mwisho Mopao, ili la mwisho.
Mzee, kaeni hapo.
Tunaomba tuweke mic basi. Sogea kaa vizuri kidogo. Sasa nisogee nini wewe? Huyu jamaa vipi huyu? Huyu jamaa huyu au ndio meneja wa kupewa online? Anakuja kufanya interview, sisi waandishi wa habari mnatusukuma, maana yake nini sasa? Nendeni sasa nyewe mkafanya interview.